Yaani Mungu ashuke kwa Goodluck Gozbert amwambie tu usiendeshe hilo gari. Huyo Mungu gani unayemzungumzia wewe?
Unabisha nini?
Huyo Mungu gani ashuke kwa Goodluck Gozbert aanze kumwambia eti hilo gari usiendeshe? Mungu gani?
Wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni. Subutu ashuke amwambie usiendeshe hilo gari. Huyo atakuwa sio Mungu sasa. Hata malaika hawezi kushuka. Eti amwambie eti hilo gari usiendeshe, Mungu gani huyo atamwambia?
Bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kukutanisha na mshikaji wako wa maana kabisa hapa, Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Tunafahamu huyu ni mtoto wa GeorDavie, na leo tuko hapa tunapiga naye story kutokana na kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert kuchoma gari ambalo alikuwa amepewa na nabii mkuu GeorDavie. So tuko hapa kwa Mr. Pimbi kuzungumza naye kwa sababu huyu ni mtoto wa GeorDavie. Mtoto wa GeorDavie, mzee wangu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda, kumekucha. Ukiona kigiza kinaingia basi ujue kumekucha tayari.
Mr. Pimbi.
Yeah.
Mchaka mchaka tu.
Jeshi la GeorDavie.
Okay. Mara ya mwisho kwenda kwa GeorDavie ilikuwa lini, Mr. Pimbi?
Kama miezi miwili iliyopita hivi nilikuwa huko.
Okay, watu kuna mitandao wanasema kwamba Mr. Pimbi na udogodogo wake nini, at least hata akipewa Vitz ama IST. Sasa safari hii Vitz na IST hauwezi kupata kwa sababu watu wameanza kuchoma magari.
Baba hana tatizo hilo kwamba eti watu wamechoma magari basi asiendelee kugawa magari. Hapana. Baba ataendelea kugawa magari kwa sababu baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie ana upendo wa hali ya juu. Na sisi tunaenda pale, focus kubwa sio magari wala fedha. Focus kubwa ni kupata baraka kutoka kwake. Baraka ni kitu kikubwa kuliko magari tunayozungumzia, kuliko fedha tunazozungumzia. Sababu gari atakupa, utabaki unaitumia. Lakini baraka za kukuombea kwake yeye ni kitu muhimu sana. Mimi labda nikwambie, kabla sijaanza kwenda kwa GeorDavie sikuwepo kwenye tamthilia Huba. Baada ya kwenda nimeanza kushiriki kwenye tamthilia Huba. Kabla ya kwenda kwa GeorDavie sikuwa karibu na Rayvanny. Baada ya kuanza kwenda nikaanza kuwa karibu na Rayvanny. Baada ya kuanza kwenda kwa GeorDavie nikaanza kuwa karibu na Harmonize, na mambo yanazidi kufunguka. Actually, mtu anayezungumza kwamba ukipewa gari na GeorDavie ama ukienda kwa GeorDavie anachukua nyota yako, ni mtu ambaye tunatakiwa tumuulize mara mbili mbili, hiyo nyota yako anaichukua vipi? Kwa sababu mimi tangu nimeanza kwenda, milango ya riski inafunguka. Yaani inafunguka day mpaka day, siku mpaka siku. Yule ni nabii mkuu. Nabii mkuu, mkuu, nabii mkuu GeorDavie.
GeorDavie.
Huyu Goodluck Gozbert, wote nilichokiona alikuwa anatafuta trending tu. Ni watu wamemshika masikio, wamemharibu, wakamwambia bana, wewe ukifanya hivi na hivi, ukitoa ngoma zako zitaenda. Ndio ninachokiona, kwa sababu baada ya kuanza kumchafua baba yetu nabii mkuu Dr. GeorDavie, ameanza kuachia nyimbo zake.
Na hivi ile gari amna thamani yake ile mkononi, ama pia hata ukienda showroom unaweza kainunua kwa milioni ngapi?
Mercedes Benz I think kwenye 40 inaweza ikafika, ina depends na ni Mercedes Benz ipi ya mwaka gani.
Sasa mtu ndo kuna takriban milioni 40 huko mtu atafutie kiki kuchoma ndinga milioni 40.
Ndio. Yapo. Yapo watu wanafanya hivyo.
Yeah. So Mr. Pimbi, kwa namna hii ambavyo Goodluck Gozbert amefanya, so kuchoma ile gari, na kuna namna fulani hivi ametafsiri, amesema kwamba vile ni vita vya kiroho, watu wasimjaji juu juu kwa sababu wanaweza wasielewe namna gani jambo ambavyo yeye mambo anavyoyapitia. So ukiangalia watu wengi ambao wamepewa zawadi na nabii mkuu GeorDavie, alikuwepo mchungaji Mashimo, Mkali, Goodluck Gozbert ambao wamepewa magari, lakini wote hawa hatuwaoni kuwa na magari hawa wawili. Kwa pengine ni sahihi kwa Goodluck kuchoma ile gari moto.
Kwa Goodluck kuchoma lile gari sio sahihi, kwa sababu kwanza ni kumkosea heshima nabii mkuu Dr. GeorDavie, kwa sababu ni kama milioni 40, of course sijakosea. Mercedes Benz almost milioni 40 45. Yo, kwa ndo bei ya Mercedes Benz. Lakini nizungumze kwenye sakata la Goodluck Gozbert kuchoma ile gari. Kile kitu sio sahihi, kwa sababu aliyekupa lile gari amenunua, umeona, amewaruka watu wangapi mpaka kaja kukupa wewe. Kuna vitu vya kipuuzi ama vya ujinga vinazungumzwa, mimi navishangaa. Oh, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie alikuwa anatafuta nyota, au anavyowapa magari anachukua nyota zao. Jamani, GeorDavie anachukua nyota ya kazi gani? GeorDavie ni maarufu kuliko hata huyo Goodluck Gozbert. GeorDavie ana fedha chafu. Huyu Goodluck Gozbert ni kama sisimizi tu. Sasa hiyo nyota anayoitafuta kwa Goodluck Gozbert ni ipi? Kama mtu ana fedha kibao, maarufu upo, anatafuta nyota ya Goodluck Gozbert ili imsaidie nini?
Muongezee pale ambapo wanaona hajafika.
Kama ni kumuongezea, angetafuta watu ambao ni wakubwa zaidi ya Goodluck Gozbert, kwani hawapo?
Kama nani?
Wapo watu wengi kwenye gospel ni wakubwa. Wapo watu wengi waimbaji wa gospel ambao ni wakubwa. Wakina Christina Shusho, wakina Rose Muhando, na nani ule dunia haina huruma, nani ule
Bahati Bukuku.
wakina Bahati Bukuku. Au ukizungumzia watu wakubwa kwenye gospel music unazungumzia hao watu. Haya, hivi sasa watu ambao wanafanya vizuri wapo wakina Alpha. Wapo watu wengi ambao wanafanya vizuri, wana majina makubwa kuliko huyo Goodluck Gozbert. Kwa hiyo kama ni hivyo, angerukia, angepeleka sana tafuta nyota, angetafuta wakubwa zaidi ya huyu. Ni baraka, na vile ni vile mtu tu kapenda, huyu ni kijana, ngoja nimbariki nimpatie gari. Sisi binadamu ndio tulivyo.
Watu wanasema kwamba Goodluck Gozbert amepata ujasiri wa kuweza kukosoa ama kuweka tafsiri fulani hivi ambayo watu wanatakiwa waanze kumuona Nabii Mkuu GeorDavie kama ni mtu wa aina gani. Pengine ni watu wengine, kuna watu wengine wataanza kujitokeza baada ya Goodluck Gozbert kufanya hiki kitu. Hili linaweza likatokea.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kumchafua Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Hayupo. Hakuna binadamu anayeweza kufanikiwa kumchafua baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Narudia tena, hayupo mwanadamu huyo.
Mbona inaonekana kama watu ambao walipewa magari pamoja, walipewa magari na Nabii Mkuu GeorDavie kama na wenyewe wamedrop hivi. Mashimo mkali wenu.
Mashimo haja drop. Nani amekwambia Mashimo ame drop? Kwani Mashimo ni msanii? Mashimo ni nani? Si mchungaji? Sasa ame drop vipi? Uchungaji umeisha? Unaposema Mashimo ame drop, lazima utuambie kwamba uchungaji umeisha. Mashimo alikuwa anafanya huduma barabarani Mbezi, ndio huduma zake alikuwa anazifanya kabla ya kuanza kuenda kwa GeorDavie. Baada ya kufanikiwa kwenda kwa GeorDavie, Mashimo ameanza kufanikiwa kuwa na kanisa. Sasa huyu amedrop. Huwezi kusema amedrop. Haya, kuna watu wengine wanasema Mkali amedrop. Unaposema Mkali amedrop, amedrop kwa engo ipi? Kwamba afanye vizuri katika comedy. Hilo liko wazi. Mkali aliacha comedy akaenda kwenye boxing. Sasa mtu aliyehama industry unamtegemea afanye vizuri kwenye hiyo industry aliyohama? Mkali anafanya boxing siku hizi. Mambo ya comedy yapo, lakini nguvu kubwa amewekeza kwenye boxing. Sasa huwezi kusema amedrop.
Vijana msipende vya kupewa.
Kuna asiyependa vya kupewa nani? Yaani dunia hii, ulimwengu huu, nani asiyependa vya kupewa?
Mtu akupe gari la milioni 40, wewe utampa nini?
Utampa nini? Kwani mtu anavotoa lazima wewe umpe? Si mambo ya nani, si upendo tu. Nabii Mkuu Dr. GeorDavie anapotoa vitu ni upendo, na lengo lake ni kusaidia jamii inayomzunguka. Yaani mtu akisaidia jamii uache vya kupewa. Haya, kule nani Arusha, soko la Arusha, wafanyakazi wa biashara sokoni pale walipewa milioni 100. Na wenyewe waache vya kupewa. Walipewa milioni 100 wafanyabiashara, waende wakakope, waendeshe biashara zao bila
GeorDavie.
wazungushe wao wenyewe, sio wakope kwa GeorDavie. Yeye aliwapa kwenye mfuko wao, akaweka milioni 100 GeorDavie. Kwa hiyo wale wakihitaji kukuza biashara zao, wanaenda kwenye uongozi wa soko, wanachukua fedha, wanachukua, wanafanyia biashara, baadaye wanarudisha. Sasa hayo na hao inakuwaje nao?
Lakini inaonekana kwa Goodluck kimemlamba.
Kimemlamba ni kwa hisia zake potofu. Yeye unajua, afu mimi namshangaa Goodluck Gozbert. Yeye ni mtu wa Mungu, ni mtu wa dini, anaimba. Ukishakuwa unaimba gospel, lazima unajua Biblia vizuri. Huwezi ukaimba gospel afu hujui Biblia. Huwezi ukaimba gospel humjui Mungu wako. Goodluck Gozbert anaimba nyimbo za kuwakumbusha watu ibada.
Amjui Mungu vipi wakati amesikia sauti ya Mungu ikimwambia usiendeshe hilo gari wala usimwazime mtu yoyote?
Yaani Mungu ashuke kwa Goodluck Gozbert amwambie tu usiendeshe hilo gari. Huyo Mungu gani unayemzungumzia wewe?
Unabisha nini?
Huyo Mungu gani ashuke kwa Goodluck Gozbert aanze kumwambia eti hilo gari usiendeshe? Mungu gani?
Wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni. Subutu ashuke amwambie usiendeshe hilo gari. Huyo atakuwa sio Mungu sasa. Hata malaika hawezi kushuka. Eti amwambie eti hilo gari usiendeshe, Mungu gani huyo atamwambia? Mungu aje ashuke akwambie wewe usimhoji Mr. Pimbi.
Maono.
Mungu hawezi kukosa kazi za namna hiyo. Aje ashuke akwambie wewe eti usiendeshe, usimhoji Mr. Pimbi. Mungu gani?
Ninayemwamini.
Miungu inayoaminiwa ni mingi. Kwa kama anamwamini Mungu mwingine tofauti na huyu Mungu muumba ardhi na mbingu, sawa, naweza nikaelewa. Lakini kama ni Mungu huyu aliyeumba ardhi na mbingu, ashuke aje amwambie Goodluck Gozbert hilo gari uliopewa.
Mambo ya rohoni Mr. Pimbi hayo.
Sasa kama ni hivyo, Mungu sangemwambia kwamba usiende kuchukua hilo gari, sio gari zuri. Kama ni Mungu kweli, kwa nini amwache achukue gari afu baadaye aje amwambie?
Mungu hawai wala achelewi, ndio muda wake sahihi sasa kumwambia.
Wewe achelewe ya kuacha ukateketee, alafu ndo aje akwambie. Mungu kama ni kukuokoa na kuokoa, kama ni kukuacha uteketee na kuacha uteketee.
Okay. Sasa Mr. Pimbi, kwa hiki ambacho amekifanya Goodluck kuchoma ile gari, japo ukimsikiliza kwa makini ni kama muweki kwenye lawama Nabii Mkuu GeorDavie, lakini hii ni vile watu wanavyotafsiri kulingana na kile kitendo ambacho amefanya kwamba ulipewa zawadi, so kama ulikuwa uitaki ungeweza kuirudisha. Lakini pia lawama zake kamlalamikia meneja wake kwamba ni mtu ambaye alimwambia amuogeshe dawa kidogo nyota yake ing'ae. Wapo baadhi ya watu kutokana na kile chote ambacho Goodluck amekizungumza wanasema kwamba anaweza kaa na matatizo ya akili. Mojawapo ni Mwijaku. Unaweza kaamini kwamba labda Goodluck Gozbert anahitaji msaada wa wanasaikolojia wamfanyie counseling.
Mimi siamini kwamba Goodluck Gozbert kwamba akili yake haiko sawa. Ila naamini ni mtu ambaye yupo katika frustration. Yupo katika nyakati ngumu za akili yake, kuto kung'amua vitu, na hii ni kutokana na kuto kufanya vizuri. Kwa hivyo alihitaji ukweli watu wa saikolojia wamjenge, wamtengeneze vizuri. Alihitaji timu ambayo itakaa pembeni yake, karibu yake, kwa ajili ya kuhakikisha inakuwa naye kwa ajili ya kwenda sawa katika vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Mfano, swala la kuchoma gari, kwa akili zako timamu huwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Gari ambalo mtu alikupa kama zawadi, huwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Yaani nabii atafute mabaya akuwekee kwenye gari la thamani la milioni 40. Kwa nini asingemwekea kwenye gari la milioni 10? Huo muda kwanza nabii wa kazi gani? Yaani aanze kuchukua nyota ya Goodluck Gozbert. Yaani nabii aanze kumloga Goodluck Gozbert. Kwa kipi ambacho Goodluck Gozbert yuko nacho yeye nabii hana?
Nyota.
Nyota ipi?
Na Goodluck anakuambia nyota yangu saizi ruksa kuichukua, yeye atatumia nyota ya Yesu.
Nyota ya Yesu. Nyota ya Yesu angeanza kutumia nani? Bikira Maria huko na wengine.
Baada ya kupolwa na nabii nyota
Kitu gani bana wewe asituchanganye hapa Goodluck Gozbert. Kwanza yapo majeshi hapa ya nabii Dr. GeorDavie ndo tunadili naye huyu perpendicular. Yaani mimi Goodluck Gozbert nitadili naye perpendicular.
kamchokoza baba.
Mchokoza dingi yetu. Mimi nitakuelewa. Wewe mtu akuchokoze, amchokoze baba yako utamuelewa? Nabii wako, kiongozi wako wa dini unayemuelewa wewe, mtu akimchokoza utamuelewa wewe?
Okay.
Wewe unaweza kumuelewa mtu anayemchokoza kiongozi wa dini?
Kwani Goodluck Gozbert amekosea lipi pale? Kuchoma gari ama watu wanavyotafsiri kwamba amemsakama nabii?
Twende vizuri. Mimi nikikupa pikipiki ukaichoma umefanya sawa?
Si ya kwangu.
Mimi nikikupa pikipiki wewe ukaichoma ni sawa?
Sio sawa.
Basi ndio hivyo. Goodluck Gozbert amekosea. Kwa sababu kulikuwa hakuna haja ya kuchoma. Kama gari unaiona haiko sawa, rudisha kwa mwenye nayo. Sio rudishe.
Wapewe wengine.
Hey, we una imani, rudisha, wenye imani wapewe.
Mr. Pimbi,
Alafu mbona kachoma gari tu? Kwani kilichokuwa alichopewa ni gari peke yake? Alipewa na fedha taslimu milioni 6.
azichome pia hizo hela.
Kama kweli yeye ni kidume akachome hizo milioni 6. Kama hajakufa njaa na mwenye nyumba kamfukuza.
Mr. Pimbi, haya masuala ya kuibiana nyota, masuala ya kufeli ukahisi kwamba ni shetani anakuandama sana, vitu kama hivyo, watu wanakuloga, watu wanataka watumie nyota yako, watu wanataka wakuangamize, unaamini kiasi gani?
Mimi siamini kwenye mtu kukuibia nyota.
No, there's nobody can kuiba nyota ya mtu. Mimi hicho ni kitu ambacho siwezi kukielewa. Hakuna mtu anaweza kuiba nyota yako. Haipeleke wapi? Alafu akuachie nyota gani?
Mwamba anakwambia katoa
Kwani nyota ni nini?
bahati yako.
Sasa ukiiba bahati wewe utakuwa mzima wewe? Yaani mimi mtu aniibie bahati yangu, aniibie, make ni roho pia. Nyota is like kama roho tu. Ukiiba nyota yangu wewe mimi nabaki mzima, natafuta nini duniani?
Na Mwamba katoa ruhusa, ibeni nyota, atatumia nyota ya Yesu.
Nyota ya Yesu anaijua yule. Anaijua nyota ya Yesu, hao wanaongea tu.